Siku za hivi karibuni watu wengi sana wamekuwa na maneno kadha wa kadha kuhusiana na muonekano wa Zuchu, mabadiliko ya muonekano wake mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa. Yaani once tulipogundua Zuchu ameolewa, Diamond amemoa Zuchu, Zuchu kuna mabadiliko fulani hivi kwamba kwanza furaha yake inazidi, lakini kuna namna unamuona ana nuru, ana nawiri, unaona kunenepa nenepa nini, karangi kake kanakaa vizuri. Yani unamuona kabisa ni mtu ambaye tayari ameshapata tulizo la moyo. Unamuona kabisa ni mtu ambaye ana furaha na ana amani kuliko kule alikotoka. Kuna watu wengine mpaka wanadiriki kumwambia kwamba Zuchu unanenepa, Zuchu unazidi kuwa mrembo, na hayo yote ni baada ya Zuchu kuingia kwenye ndoa. E bana, ndoa jamani inanenepesha. Ndoa hasa ukiolewa na yule mtu ambaye kweli kabisa mmekubaliana, yani tuseme mnapendana, ama ndio, yani hapo ndiko mlikopangwa mwepo wote na Mwenyezi Mungu, kuliko kuingia kwa force, kuliko kuingia kwa sababu tu ya kijambo fulani ndo naingia, kuliko tu yani hivyo, kuna namna hautoifurahia hiyo ndoa. Kwa hiyo Zuchu kuna namna fulani hivi ananawiri ama anabadilika ama ananenepa, na hili pia amekuja kututhibitishia yeye mwenyewe kupitia Snapchat yake siku za hivi karibuni. Zuchu aliweza kushare kituko fulani hivi ama kimeme fulani hivi ambacho nilikiona nikasema, Zuchu, huu ni unene tu wa kawaida ama kuna jambo lingine ambalo lipo? Unajua kuna watu mpaka wanadiriki kusema kwamba Zuchu ni yako mjamzito, yani kwamba ni mjamzito kwa sasa hivi Zuchu, kwa sababu kakitambi kakitambi, yani akivaa nguo asipokaa vizuri katumbo kanaonekana. Alafu Zuchu wetu alikuwa na ile wanaita nini, tumbo fulani hivi slim tummy, yani alikuwa ni hana kitambi kihivyo, lakini siku za hivi karibuni amekuwa na kakitambi kitambi hivi mpaka watu wanahisi pengine ni mjamzito, pengine ni nini, ni hawamuelewi elewi. Sasa kupitia kwenye Snapchat yake aliweza kushare video fulani hivi inamuonyesha mtoto akiwa anavaa suruali, lakini ile suruali sasa imekuwa ni ndogo ama inambana kiasi cha kwamba hawezi kufunga kifungo wala hawezi kupandisha zipu. Kwa hiyo ana haso kweli kweli. Wewe unajua ukivaa ile nguo ambayo haikutoshi vizuri kwamba inakubana, kwa hiyo kwenye kufunga zipu pale kuna namna unahangaika kwenye kuiweka vizuri. Sasa ndio huyo mtoto anafanya hiko kitu. Alafu Zuchu then hiyo meme imeandikwa my condition nowadays, yani kwamba hali yangu kwa siku hizi, yani hali yangu nowadays jinsi ilivyo, na akaweka emoji ya kulia na emoji za kukasirika, unaona, yani kwamba anamaanisha kwamba yani naye pia yupo hivi siku hizi, yani ana kitambi, ana mwili fulani hivi ambao hata yeye pia pengine unamboa, na kuna baadhi ya nguo ana haso sana kuzivaa, yani kuna kamwili fulani hivi kanaondoka sasa hivi unakuja mwili mpya. Mwili mpya, yani ule mwili wa kunenepa, pengine kuwa na kitambi ama kujazia jazia kiasi cha kwamba mpaka nguo hazimtoshi. Sasa waje wanajiuliza, ni kitambi cha kawaida Zuchu ama ndio ndoa imejibu, yani kwamba ni ujauzito. Lakini ukiachana na hiyo, ukija kwenye hii posti ambayo pia imepostiwa siku za hivi karibuni, Diamond Platnumz katika kuendeleza challenge ya nani, wimbo wa nani wa Diamond, kuna hii posti ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anacheza na Zuchu. Yes, ni video ambayo imeenda viral na watu wengi sana wame comment na vitu vingine kama hivyo. Unaona, kuna mmoja alicomment akasema, jamani jamani, ndoa tamu, Zuchu kanenepa. Yaani ukimtazama hapo unaona mashavu fulani hivi, lakini hata vile vishimo vishimo shingoni unaviona kabisa vimeanza kupotea. Ehe, yani Zuchu akinenepa kuna baadhi ya sehemu unamuona. Kama mtu yoyote ambaye akinenepa na ulikuwa unamjua tangu awali, basi kuna baadhi ya vitu ukivitazama tu kwa haraka haraka unajua. Kwa hiyo hata hii video ukiitazama unaona kabisa mabadiliko ya Zuchu, lakini pia kuna kupendeza kati yao. Yaani ukiwatazama unaona kabisa penzi kati yao, ama kushibana, wanaita kushibana ama kuelewana kati yao. Huyu alicomment hapa akasema, kidogo na sisi tusiokuwa na magari tumefikiwa sasa. Hapo anafanya challenge, tujiandae kwenda Kariakoo tukatafuta hiyo nguo aliyovaa Zuchu, na wanaume t-shirt yote yenye picha mbele, tuendelee na hii. Nani ilipoanza waliweka challenge ile ya kupokelewa kwenye gari. Watu wakawa wanasema tusiokuwa na gari tufanyeje? Tukaona watu wanafanya hiyo challenge ya kutumia pikipiki, wengine baiskeli. Kwa hiyo sasa hivi challenge imebadilika, ndio inavyoonekana kama kwenye hii video hapa. Kwa hiyo huyu anasema kwamba afadhali tusiokuwa na magari tumefikiwa. Lakini pia kuna mtu ambaye alicomment kwenye hii video kusema kwamba hata shepu hana, yani Zuchu, yani hata shepu hana jamani. Zuchu wa watu unajua ni amebalance. Yani Zuchu sio mtu ambaye kuna baadhi ya vitu amevikosa. Yaani unajua kuna mtu ukimtazama yani amebalance.
Sio yule ambaye hana kabisa. Kwa hiyo Zuchu nyuma kidogo lipo, sema tu ndo vile, yani kifuani tu ndo kidogo amenyimwa, lakini ndo hivyo watu wanamuona kama ni mtu ambaye hana shepu. Mwingine alicomment akasema Diamond atulie, the girl is the best for you, yani kwamba anamwambia Diamond utulie, huyu msichana ndiye sahihi kwako, ama huyu sasa ndiye msichana wako. Lakini mwingine amecomment akasema bora challenge yetu ya watembea kwa miguu imetufikia. Mwingine amecomment hapa, ndo yule aliyecomment ndoa tamu Zuchu ananenepa, na ndio maana awali nilikuanzia na ile story ya kwamba Zuchu naye ametuthibitishia kwamba amenenepa, licha ya kwamba watu bado wanaendelea kuongea kwenye baadhi ya comment, kwenye baadhi ya posti za Zuchu, akimwona Zuchu anamwambia Zuchu unapendeza, Zuchu unanawiri, unazidi kuwa mtamu. Lakini ukiachana na Zuchu tu, kila watu watakapomuona Diamond Platnumz na Zuchu wako pamoja, kuna vitu unaviona kabisa vimeadvance, unauona upendo wa kweli kati yao, ama tu zile picha za pamoja unaona kabisa yani unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo da yani hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema yatima wa mapenzi, ona shangazi yangu anavyo enjoy, unaona. Lakini mwingine Ali, wengi sana walicomment kwenye hii post hapa ambayo inamuonyesha Zuchu kuambiwa kanenepa na mambo mengine kama hayo. Bana, ni watu ambao wanataniana taniana. Ukitazama hii video inakuba lililojitosheleza. Sasa sijui kwa upande wako hiki kitambi cha Zuchu ama kunenepa kwa Zuchu kwako unakutafsiri vipi? Je, ni matokeo ya ndoa kwamba Zuchu ujauzito huo na vitu vingine kama hivyo? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wanakisubiri kwa hamu ni hiko. Unajua watu wa karibu na Zuchu ama mastaa wengi wa kike tayari wana watoto kwa sasa, na Zuchu alisema kwamba yeye hatomzalia Diamond mpaka amuoe. Tayari ameshamuoa. Na watu wengi sana huwa tunawaonaga wengine wanaolewaga wakiwa na wajawazito, kwa baada ya muda tu kidogo unaona zile mimba zinaanza kuonekana vizuri baadaye kujifungua. Ehe, kama Nandy bana, lakini pia tulimuona nani mwingine, Lulu. Kwa unaweza kuona kabisa hivyo vitu huwa vinafanya nini, vinatokea, lakini kwa Zuchu mpaka sasa hivi hatujaona. Kwa hiyo pengine hii post yake ya kusema kwamba my condition nowadays ya kutofunga vizuri kifungo ama kifungo kutokukaa vizuri inaashiria hilo jambo kwamba yuko hivyo yani, kuna namna, yani kuna namna kuna namna, kuna kitu ambacho anajaribu kutuambia kwamba ndoa yake inampa amani na furaha, ndio maana ananenepa, ama kuna jambo ambalo pengine linakuja. Hebu achilia comment yako juu ya hili kutokana na huu muonekano wa kuendelea Zuchu kunawiri. Kwako unalizungumziaje kwa ujumla, lakini mahusiano yake na Diamond kwa ujumla yamekaaje kaaje, yanakufurahishaje ama yanakuchukizaje? Achilia comment, nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.